Na huu ndio mji wa Makoko, mji ueleao juu ya maji. Ulianzishwa mnamo karne ya 19 na baadhi ya wavuvi waliokuwa wakiendelea na shughuli zao. Walianzisha mji huu kama masiara vile, lakini kadri ya siku zilivyokuwa zikizidi kuendelea ndivyo idadi ya watu ilivyozidi kukua. Kama ilivyo kawaida, pasipobudi isipobudi inabidi ufanye kitu kisichobudi. Hivyo ikabidi kujenga makazi juu ya maji hayo ili kwamba watu wapate sehemu za kuishi. Mpaka sasa mji huu unakadiriwa kuwa na takribani watu 600,000. Mji huu unapatikana Lagos nchini Nigeria. Makoko maarufu kama Floating City. Huduma zake hupatikana hapo hapo juu ya maji, zikiwemo shule, hospitali na kanisa, pia misikiti. Watu wamejenga hapo hapo na kuabudu katika nyumba hizo za ibada. Siku baada ya siku, mji uliojaa ufukara wenye tabu na shida ukazidi kuimarika, lakini mji huu ulipambwa kwa upendo na amani. Watu hawa katika mji wa Makoko waliishi na kauli mbiu za nilinde nikulinde, niamini nikuamini. Hawakuwa na mgambo wala polisi, hivyo ushirikiano baina yao na upendo ndio uliofanya wao wakazidi kuendelea kuishi muda mrefu. Lakini serikali na mamlaka ya nchini Nigeria walijaribu kuvunja mji huu mnamo Julai ya mwaka 2012, ambapo walifanikiwa kuvunja makazi ya takribani watu 30,000. Kwa wao ukiwauliza wanakuambia hayo ndo maumivu makubwa ambayo wamewahi kuyapata. Miaka nenda miaka rudi, mawio na machweo, wao watakwambia Makoko ndo nyumbani, hawataki kwenda sehemu nyingine. Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kipindi sisi huko tunakimbia mafuriko, basi kuna watu wameamua kuweka makazi juu ya maji. Usafiri wao mkuu ni mtumbwi. Watoto wanapokwenda shule wanapanda mtumbwi na watu wanapokwenda ibadani wanapanda mtumbwi. Mji huu hauna ugomvi wa ardhi wala mipaka. Ni watu wanaoishi kwa amani kubwa na upendo. Makala hii imeletwa kwenu na kuandaliwa na Milakle King all the way from City Elder Media.